Wangu ule aliyesema, ule aliyenituma, nataka nibambane na yeye. Munaenda, wanaenda wote, akabaki sasa. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Wakati mwingine tusijiachilie tu, maana shida inakuwa unajiacha, wakusemee wewe mwenyewe, wewe mwenyewe chukua nguvu, jipe nguvu, jipe moyo, jitie mwenyewe, sema nakutanana na huyu tu, maana mwenyewe alisema hakuna aliyemkuta akabaki jinsi alivyo. Mwenyewe alisema hakuna atakayemwendea, maisha yake yakabaki hivyo hivyo. Mwenyewe alisema ana uwezo wa kubadilisha kila kitu.
Amen.
Ana uwezo wa kubadilisha kila kitu. Yakobo alibaki hapo. Oh, ona Mungu ni Mungu. Akisema anasema, hakuna wa kufanana na yeye. Yeye hadanganyiki wala hashindwi wala haogopi. Yeye ni mkubwa na akisema mpaka atimize. Yakobo alibaki, malaika wa Mungu anakuja. Hey, Yakobo akasema, wewe ndio nilikuwa natafuta. Wewe ndio nilikuwa natafuta. Sitakuacha usiponibariki, sitakuacha usiponiinua, sitakuacha nisipoolewa, sitakuacha nisipozaa, sitakuacha usiponijengea, sitakuacha nisiposafiri, sitakuacha usiponifanyizia Bwana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yakobo akasema, mimi na wewe leo kwenye uwanja, mimi na wewe kwenye uwanja, mimi na wewe malaika, tutabambana mimi na wewe. Kama wewe ndio uko na nguvu utanipiga, kama mimi ndio niko na nguvu nitakupiga, lakini cha muhimu unibariki tu. Hey, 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 hey. Unibariki, unibariki. Jamani, usifikirie baraka utaokota, pana. Jamani, usifikirie baraka ni kwenda kuiba, pana. Jamani, usifikirie baraka ni kwenda kuomba, pana. Baraka ni kugangana na Mungu. Baraka ni kushikamana na Mungu. Baraka ni kumshika huyu Mungu. Baraka ni kumzingatia huyu Mungu. Utapata baraka.
Amen.
Utapata baraka. Kama sio hivyo utapatia watu wengine muhali. Watu watapata muhali kubure. Mbona huyu anisaidie? Mbona nimeteseka na ananiacha? Mbona niko uchi na hanipe manguo? Si wewe na ukimbie kwa ule ambaye nimpea wewe manguo na wewe akupe. Mungu hana upendeleo. Mungu ni Mungu, Mungu ni baba yetu sote. Mungu ni baba. Huyu ambaye alifanyia huyu, sina mimi anifanyie. Huyu alipatia huyu, sina mimi anipee. Italingana na jinsi unamwendea huyu Mungu. Utalingana na jinsi unamfuata huyu Mungu. Analisema imetosha. Analisema imetosha. Madharau yangu imetosha. Kuachilia kwangu kumetosha. Sasa nimechukua uamuzi. Naenda kanisani. Hakuna kanizuia. Alienda kanisani Ana, alilia, alimwambia Bwana, sitaki nitoke hapa kabla sijaona Samueli. Samueli wangu yuko wapi? Samueli wangu yuko wapi? Samueli wangu yuko wapi? Samueli, Samueli. Ana alifika kwenye mwisho. Ana alidharauliwa. Ana alichekelewa. Penina alimdharau. Penina alimcheka. Penina alimsengenya. Unasengenyewa nini wewe?
Amen.
Umeachiliwa namna gani wewe? Unakaa tu kwa kiti, hautaki kumshikilia huyu malaika, hautaki kumshikilia Yesu Kristo. Unafikiri jibu lako litatoka wapi? Kwa magoti kwenye madhabahu.
Amen.
Yakobo akasema, hii ndiyo madhabahu yangu sasa. Hapa ndipo madhabahu yangu. Malaika, sikuachi. Ama uniue ama mimi nikuue, ama unimalize ama mimi nikumalize. Malaika, sikuachi, sitakuacha. Sitoki hapa nisipoona kile unakifanya. Sitatoka, sitatoka. Malaika akasema, nilikuja kwa ajili yako, hebu twende. Biblia inasema usiku mzima walipigana. Yakobo alikuwa na nguvu. Mtu akiwa na hasira huwa na nguvu fulani ambaye hajui zimetoka wapi. Mtu akiwa na huzuni, mtu akiwa na uchungu, ana nguvu fulani mwenyewe hajui zimetoka wapi. Kumbe ni Roho Mtakatifu ndiye amempea hizo nguvu. Na Sema siendi, maana saa zingine nikienda kwa ndugu yangu nitakufa, kwa huko kubukwe yangu nimetoka sitarudia tena, mbele yangu hakuna, nyuma yangu hakuna. Sasa mimi na wewe hapa malaika, umoja amalize mwingine. Kama ni wewe Mungu ndio alisema, nataka itimilike hapa hapa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Biblia inasema usiku mzima walipigana, usiku mzima waligongana, usiku mzima waligongana. Yakobo maana alikuwa na nguvu, Biblia inasema alimvunja kwapa yake. Alipomvunja, malaika akasema mbona imeisha? Na vile wale mbinguni wanasema ole wa nchi na bahari, maana ule adui aliwashukia. Sasa mbona na mimi nimeshindwa? Mbona watu wataniona? Mbona watu wataniona? Mbona nimefika kwenye mwisho na mimi malaika? Watu watasema vipi mwanadamu amenivunja mkono, nitafanyaje? Jameni, unapomfuata Mungu, fata Mungu na ujasiri, sema Mungu siponitendea, watasema Mungu wangu yuko wapi? Amunisikie.
Amen. Amen.
Sema Mungu siponitendea, adui zangu watasema Mungu yuko wapi? Mimi asubuhi naenda kanisani, magharibi naenda kanisani, jioni naenda kanisani, maombi naenda, mafungo naenda. Mungu sipotenda, watasema ufanyagi. Mungu siponipa, watasema nini? Mungu nataka utende. Hiyo ndio ilikuwa ya Yakobo. Yakobo alipigana. Wakati ilipofika asubuhi, jameni, pendeni maombi. Maombi ya asubuhi na maana. Maombi ya asubuhi nalalamika. Maombi ya asubuhi nasema, maombi, maombi. Ilipofika asubuhi, Yakobo akasema, sasa hivi malaika, mimi na wewe. Malaika akasema, sorry. Jina lako ni nani tena? Acha wakuulize jina jamani. Acha wakuulize jina. Acha wakuulize jina. Acha wakuulize jina. Acha wakuulize jina. Hey! Malaika akasema, jina yako ni nani tena? Hebu niambie. Anaanza kuogopa. Asubuhi naanza kucha. Watamuona. Jina yako ni nani? Niambie jina yako. Akamwambia na ujasiri, jina langu ni Jacob. Hey, akamwambia hiyo Jacob ninaenda kuibadilisha. Hautaitwa tena Jacob, maana umepigana na Mungu, umepigana na Mungu, umepigana na Mungu. Yaani wewe ni mjasiri, wewe ni mjasiri. Baraka ni kupigana.
Amen.
Mungu akubadilishie jina jameni.
Amen.
Mungu akubadilishie reputation.
Amen.
Mungu akubadilishie, akubadilishie.
Amen.
Kama Mungu akubadilishie, hakuna mtu anaweza kukubadilishia. Hey! Sikia Jacob, jina langu ni Jacob. Jacob alipewa na mama yake. Jina la Jacob lilikuwa jina la mihali, jina la mikoshi, jina la laana, jina la maneno. Malaika aliposikia tu hiyo jina akasema, hiyo jina haikufanani. Sasa ninataka kukubadilishia jina, naenda kukubadilishia jina. Hautaitwa tena Jacob, hautaitwa tena Elise, hautaitwa tena Gloire, hautaitwa tena Jemima. Naenda kukubadilishia jina, naenda kukubadilishia jina. Jina lako naitwa sasa Israel.
Amen.
Haleluya, haleluya. Nakubadilishia jina. Jina lako Israeli. Hautaitwa tena hilo jina la madharau, hautaitwa tena hilo jina la vita, hautaitwa tena hilo jina la mashimango, lakini jina lako leo inakuwa Israeli. Hiyo jina ambayo ilitabiriwa tangu